أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na Suratu Shams. Kama ilivyokuwa kawaida, nitasoma sura mwanzo mpaka mwisho, kisha baada ya hapo nitarejea kusoma aya kwa aya taratibu na kuelekeza baadhi ya sehemu ambazo zitahitajia kuelekezwa. Lakini kwa hivi sasa maelekezo si mengi, maana ni yale yale ambayo tumeshasoma katika sura za nyuma. Kama ulikuwa na mazingatio sana, maanake huku kutakuwa hakuna maelekezo mengi zaidi, kwa sababu ndio tutakuwa tunafanya kazi ya kurejea yale yale. Kwa hiyo nitaanza kusoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa Surat Ash-Shamsi, na nitarejea tena kusoma aya kwa aya taratibu taratibu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha. Wash-shamsi wa duhaha. Kuna ha na ha. Tayeb. Kwa hiyo wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha. Jallaha, unavuta hapa. Wal-layli idha yaghshaha. Yaghshaha. Was-samai wama banaha. Unavuta was-samaa, unavuta sana. Was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha. Wal-ardi, dhi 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 kwa kasra.
Wal ardi wama tahaha. Tahaha, tofautisha baina ha na ha. Wal ardi wama tahaha. Kwa hiyo mwanzo ni ha, kisha pili ha ile nzito. Wa nafsin wama sawaha, kuna idgham. Wa nafsin wa, wa nafsin wa, unaifana kama vile wao inakuwa na shadda, ile tanwini ya kwenye nafsin una idghamisha, unaingiza katika wao, kwa hiyo inakuwa wao mushaddada. Tayeb, inakuwa wa nafsin wama sawaha, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man ikhfa, man zakkaha, kisha kafu na shadda, man zakkaha. Waqad khaba man dassaha, man dassaha, man ikhfa, man dassaha. Waqad khaba man kha kha kha, inakuwa kha nzito. Waqad khaba man dassaha. Kadhabat thamud bitaghwaha, kadhabat thamud bitaghwaha. Kadhabat thamud bitaghwaha idh inba'atha ashqaha. Idh, hapo kuna nuni sakina imekutana na ba, kunakuwa na iqlabu. Ndio maana katika nuni sakina umewekewa juu, umewekewa kimim, maana uibadilishe hiyo nuni sakina kama vile mim. Tayeb, idhim ilikuwa idhin, lakini inakuwa idhin, unaenda katika ba kama vile ba. Idhim ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wasuqyaha, wasuqyaha. Jitahidi kuangalia sehemu za kuvutwa, huwa unavuta. Fakadhabuhu fa'aqaruha, fakadhabuhu fa'aqaruha, fakadhabuhu fa'aqaruha. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim, rabbuhum bidhanbihim. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, fasawaha, waw ina shadda. Wala yakhafu uqbaha, wala yakhafu uqbaha. Sadaqa Allahul azim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa Suratu Ash-Shams. Kwa hiyo jitahidi kusoma kama nilivyoelekeza, sehemu za kuvutwa zivutwe, sehemu za kukazwa zikazwe, na maelekezo mengine ambayo nimeelekeza. Zingatia sana maelekezo ili uwe msomaji mzuri, kwa sababu hivi sasa yanapungua sana maelekezo, kwa kuwa nyuma nimeshaelekeza sana. Kwa hiyo mwenye kuzingatia huku mbele kote atakuwa anasoma kiwepesi. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, na mimi ndugu yako Suudi Luheta.
Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.